Mapenzi. Lakini sasa tukija kwenye ndoa, tunasema ndoa ni taasisi ambayo kwanza watu waliingia kwa hiari wao wenyewe, wakaamua kuoana na kuwa na commitment na nani, wakajiwekea wenyewe malengo yao ya namna ambavyo wanataka kuishi.
Mm. Mm.
Sasa hapa kwenye ndoa kuna namna moja katika kuoana kwa ridhaa yao.
Mm.
Wako waliooana bila kuwa na kujiandaa. Kuna watu wameoana hawana uchumba muda mrefu, wamekutana wiki, miezi miwili, mitatu, minne, mitano, wanaoana hawajafahamiana.
Mm. Mm.
Lakini kuna watu wameoana, kila aliyeingia kwenye ndoa kati ya wao wawili, kila mtu alikuwa na vitu vyake.
Mm.
Umeona, kuna mtu anaoana na mtu kwa sababu anasema yule ana pesa, yule ana biashara na hela, yule msomi, yule familia yao ina status. Yaani kuna vitu fulani ambavyo vimempelekea.
Vinapelekea afanye hivyo.
Na mwanamume naye anaamua kumuoa mwanamke kwa sababu zake.
Mm.
Aidha amemuoa kwa sababu ya muonekano, akikaa naye mahali watu wanamtizama sana. Yaani kuna vile vitu fulani hivi.
Mm. Mm.
Sasa hivyo ndio vitu ambavyo baadaye vinakuja vinaleta changamoto.
Mm.
Tukiwa tunasahau kwamba katika kuishi kwenye ndoa kuna vipindi vya ndoa. Kuna vipindi vya mwanzo ambavyo vipindi vizuri vitamu vya kujuana na kuonyesha zile hamu zetu.
Mm. Oho.
Lakini kuna kwenye kuzoeana.
Mm.
Sasa pale kwenye kuzoeana ndio baada ya muda mtu anaanza kuangalia, kumbe huyu si akwa wa kwangu, kumbe huyu akwa wa kwangu.
Mm.
Ni kwa namna gani waliingia.
Kumbe anza kugundua kumbe kuna hawa wengine.
Na katika ujumla wake kuna kitu kikubwa ambacho tunaangalia katika mahusiano ya kimapenzi ambayo ndio hao wanakuja kuwa katika ndoa.
Mm.
Kuna kitu kinaitwa commitment ambazo tumejiwekea kati ya mimi na wewe.
Mm.
Lakini kuna zile passion, tunasema shauku, ambazo ndizo zinazoleta mvuto wa mtu kumtamani kwamba yule ananivutia.
Mm.
Kwa hiyo kama kakiu kangu katakatika pale.
Mm.
Usimeelewa. Lakini cha tatu ni ile ukaribu. Tunasema ile intimacy.
Mm.
Hivi vitu vitatu vikikutana tunasema hii ndio mapenzi ya agape na ndio mapenzi tunayoyataka.
Mm.
Kwamba hata mimi nikiwa na changamoto kama ni mwanamume, mimi mume nina changamoto, mke wangu ana feel kunisaidia. Anakuwa na ukaribu na mimi, anabeba jambo langu. Lakini yule ambaye ameolewa kwenye zile sababu ambazo nilizozungumza au ameoa, hata nikiwa na tatizo hanijali.
Mm.
Kuna watu wanaumwa wako vitandani, wake zao wamepiga ma makeup huko.
Mm.
Umeona? Mwanamke amelala kitandani anaumwa, mwanamume yuko kwenye maklabu huko anajiachia. Hii ni ile kukosa vile vitu vitatu nilivyosema.
Mm.
Kwamba hakuna ukaribu, passion, ukaribu na ile uwajibikaji havipo.
Mm.
Sasa hivi vitu ndivyo vinavyopelekea sasa tukifika kule kwenye ndoa yale madudu yanaanza kujitokeza.
Inaanza kuonekana.
Sawa, kuna vitu kama ambavyo ni kutokuwa na mawasiliano.
Mm.
Tumeoana mle ndani, inawezekana tukawa tuna hivyo vitu tunavyo tumevibeba vitatu, lakini tunaishi hatuna mawasiliano mazuri.
Mm.
Yaani mtu anaingia anavyotaka, mtu anatoka anavyotaka, mtu amwambie mwenzake hiki, mambo yanaendelea kwenye familia mshirikishi, mambo ya kiuchumi yanaendelea, ujenzi mtu anajenga amwambie mwenzake.
Nasemi.
Yaani kuna vitu fulani vinaendelea, communication haiwi nzuri mpaka inafikia mnagombana na mwisho wa siku mnaanza kuongea na vikaratasi.
Mm.
Sawa, eh?
Mm.
Hiyo ni moja ya sababu. Lakini kama nilivyosema kuna zile commitment ambazo tumejiwekea. Tumepanga sisi katika ndoa yetu hii kuna vitu fulani tutavifanya, lakini ikifika muda havitekelezeki. Sasa yule aliyeingia na yale mambo yake anasema mimi nikifika pale nitakuwa na hiki, nitanunuliwa gari la kitchen party hivi, anakuta hivi vitu havipo.
Havipo.
Umeona? Kwa anaanza kumbe huyu sio sahihi. Yaani kwa hiyo unakuta yale yanayojitokeza ndani ambayo mlijiwekea mjiyafanye hamyafanyi, au mimi nilifikiri yatafanyika hayafanyiki, kumbe niliingia nikiwa natengenezwa tu kwamba hapa ufike ukubali, ukishaingia jikoni mambo mengine yataendelea.
Mm. Kwa hiyo mm.
Lakini kuna mambo ya kutokuwa na uaminifu katika ndoa.
Mm.
Hilo ndio limekuwa tatizo kubwa sana ambalo limekuwa likisumbua. Lakini lingine ni zile tamaa. Hasa ukija kwenye upande wa wanaume, kuna zile tamaa ambazo tunasema tamaa za macho, alafu kuna ukashindwa kucontrol zile hisia zako.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku unaweza kujikuta umeenda pale, umeenda pale, umeanza kutengeneza migogoro, mwishoni unakuta una vimessage kwenye simu, vinini, mara hivyo vinakupelekea tatizo.
Mm.
Lakini kwa wanawake tamaa imekuja kwenye upande wa kiuchumi. Mtu alikuwa na malengo kwamba nikienda pale nitakuwa hivi, nitakuwa hivi.
Mm.
Kwa hiyo anaanza sasa labda na yeye sasa kuwa na tamaa. Kwa hiyo inakuwa rahisi kugilibiwa na kutokana na hivyo.
Mm.
Lakini hizo sababu nilizozitaja ambazo naweza nikasema ndio moja kati ambazo tunaziona katika masuala ya kimahusiano. Kuna zile ambazo zinahusisha familia.
Mm.
Ndoa inaharibika kwa sababu ya familia.
Sawa, kwamba kuna ndugu wanaendesha familia, aidha baba mkwe, mama mkwe, mashemeji wanakuingilia, madada wanaingilia kwenye hiyo ndoa, aidha ni mwanamke au ni mwanamme.
Ndio, ipo hiyo.
Unaweza kujikuta kwamba ndoa yenu ina shake kwa sababu kuna watu wanaishikilia. Lakini pia kuna changamoto kubwa ya malezi. Hata hizi ndoa tunasema leo zinaharibika, zingine zimesababishwa na changamoto za malezi ambazo sisi ambao tuko kwenye wanandoa, kwenye ndoa tulizipitia katika kutokuwa katika usahihi. Kwa hiyo unakuta mimi nimeolewa, lakini ndoa yangu inaendeshwa na mama. Mama ndo anasema hiki, mama ndo anasema hiki.
Yaendeshwa.
Yaani umejifungua. Ziko ndoa ambazo mimi nimezisimamia, binti amejifungua, mama ndo anayesema kila kitu.
Na anashinda kwa mwana kila siku.
Mwisho wa siku mpaka anamchukua mtoto anakaa naye, mke wa mtu anakaa naye miezi 6. Mpaka wengine wamewapeleka mpaka nchi za nje, Ulaya, anampeleka mtoto wake wa kike. Anakuwa yeye ndo ana sauti. Au unakuta zingine ni baba, yeye ndo ametoa maelekezo mengi, hiki akifanyiki. Sasa unakuta wanandoa wanashindwa kwenda.
Kuelewana.
Na haswa pale unapokuta mwanamke au mwanamume ameshakosa nguvu, kwa sababu kuna mwingine anaweza kusema mama, mimi siwezi kukusikiliza, huyu ni mke wangu. Mama, hapana, hapa ulipofika kuna mipaka umepita. Kwa hiyo changamoto nyingi za kindoa zina mambo mengi ambayo yana mahusiano na maisha ya kila siku tunayoishi na mambo ambayo yanatokea katika jamii yetu. Aidha anatoka kwenye familia au marafiki. Pia grupu inaweza kusababisha pia hata ndoa kuharibika. Tumeona ndoa nyingi. Kwa hiyo unakuta katika madawati tunayoyasimamia changamoto za ndoa zinapokuja tunaona zile sababu. Unakuta mtu anakueleza kwenye ile history namna ambavyo mume wake alianza kubadilika. Unakuta sasa kuna mmoja unakuta kwamba kwenye yale mahusiano yenyewe hayakuwa mahusiano ya muda mrefu, wamejuana kwa muda mfupi, alimpenda kwa sababu hizi, mwingine alikutana naye chuoni ile Itmas. Kwa hiyo inapelekea kumfanya mtu aanze.
Aweze
Kwa hiyo ndo tunaziona zile sababu sasa.
Tutakuja kuzungumza kuhusiana pia na changamoto ya afya ya akili, huenda ikawa ni sababu nyingine ambayo inazalishwa na haya ambayo ameyazungumza.
Yeah, uko sahihi kabisa.
Sawa, tupe taarifa Samu ya tafuta hela sasa.
Sasa bana jamani, wakati unaendelea kupata somo hilo kutoka kwa Dajoy hapo.
Sikukuu inakuja, kama una hela.
Sikukuu inakuja na sikukuu ni hela.
Kama una hela ni siku ya kufua inaitwa eh?
Ndio maana
Kwa zitakuwa ni siku za kufua tena. Sasa zitakuwa nyingi.
Zinakuwaga ni siku za nani zinakuwa ndefu. Alafu unajua ndio maana sikukuu mtu tukio likifanywa utasikia wameenda kuiba, watu watafuta hela jamani, wekeni vitu vizuri Au sijui nini.
Sikukuu ndio kipindi hiki. Sasa usiibe.
Usiibe.
Kuna hii Radio Fantasy League bana.
Of course, hii Radio Fantasy League inakupa nafasi ya kujishindia hela. Fikiria mshindi wa kwanza unapata 450,000. 450,000 haikutoshi Christmas.
Inatosha sana.
Inakutosha kwa sababu 50,000 usafiri. Alafu ile 400,000 laki vinywaji. Laki vinywaji hivi vya washikaji hao kawaida. Alafu laki vinywaji vya washikaji ambao wakimaliza wanaanza kupiga vigelegele. Unaona?
Alafu laki nyingine?
Hii laki ni emergency. Laki ni mabites bites, alafu nyingine emergency.
Sawa.
Sasa mshindi wa pili ana 100,000 na yenyewe inakutosha. Mshindi wa tatu ana 50,000 inakutosha.
Inatosha sana, tosha sana.
Unajua mfukoni ukiweka hela usikii njaa eh?
Yeah.
Sasa kosa hela usikie balaa lake.
Wanashirikije sasa?
Ingia www.fantasy.premierleague.com. Pale kwenye fantasy kuna SY www.fantasy.premierleague.com. Sasa baada ya hapo unajaza taarifa fulani hivi. Hapa ninamaanisha kwamba unapanga kikosi chako cha kandanda cha Ulaya cha ligi kuu pale Uingereza, na unapanga kikosi, unakuwa manager. Na kuna namba hapa ambazo moja kwa moja ukishazama pale utaambiwa weka kodi.
RN.
Hii ni RN. Yaani ukiambiwa ingiza kodi ili tukujue, unaingiza kodi kwa herufi ndogo RN0CU5. Sawa, RN0CU5.
Zote kwa herufi ndogo hizo.
Kumbuka hii Radio Fantasy League 22-23 kwenda mwaka ujao inadhaminiwa na DStv Tanzania na Vodacom. Vigezo na masharti makubwa sana bwana vinazingatiwa.
Vitazingatiwa. Sawa, mapenzi ya siku hizi bila kuchitiana yanakuwa hayana steam jamani.
Ya siku hizi.
Maana haya matukio yamezidi sana. Ndoa za sasa hivi watu wanaoa kwa maslahi fulani, siku hakikisha kile itakuwa changamoto kubwa sana kwake, ndio maana ndoa nyingi hazidumu. Ni mimi Irunde Rajabu, anatokea Mwembeni Kipunda, Singida.
Yes.
Sawa, ujumbe wako nimeuona. Nisome kama niko Singida, kijiwe cha Samunge.
Wanawake ni wabishi sana kaka, tunaumia sana.
Kweli, tutamuuliza dada nani?
Katika uchungu. Katika uchungu.
Dada Beatrice Majid kama na
Katika uchungu. Bado tupo mpaka 3, bado kama dakika 6 hivi za kuzungumza hapa.
lakini tunawakumbusha vile vile wageni unaosikia hewani vile vile, ukiachana na dada yetu Dada Joy ambaye kisa anamwatega ukatili.
Ndio ukatili.
Ananitaga hivyo.
Anasema eti ukatili tu, enda Joy je kutana naye akakupa taarifa njema.
Mimi toka nimfahamu najua inazungumza ukatili na masuala haya.
Unajua Kisaudi umependeza huko vile.
Ukatili.
Lakini ukikutana naye
Anazo taarifa njema, lakini nyie ndio mnataka kufahamu kuhusu ukatili.
ana hiyo brand, lakini anatusaidia. Issue ni kwamba bana, hapa studio tupo na Beatrice Majid. Huyu ni msikilizaji wetu mzuri sana akiwa maeneo ya Kiluvya pale, Kiluvya kwa Sumaye pale.
Bana.
Alafu ni jirani yangu najua. Vile vile Brighton Fwambo ambaye ni msikilizaji wetu kutoka Sinza. Hawa wasikilizaji tunawapataje? Tunawapata jinsi kupitia namba ya simu. Yaani unaandika ujumbe wako mfupi wa maandishi kwa unaomba kushiriki. Kwa mfano hapa Super Breakfast inaanza tena Jumatatu, si ndio? Kama unataka kuja Jumatatu ile asubuhi saa 12, unaweza kuamka, lakini kuna watu hapa mshindo kuamka wamekuja saa 10. Saa 12:30 uje hapa. Kwa hiyo kama vipi bwana, niandikie ujumbe mfupi wa maandishi ili nianze kuwapanga kuanzia Jumatatu. Na wa encourage sana wadada mjitokeze. Wadada mpo nyuma, mpo nyuma dada, sio vizuri.
Ambao mnatusikiliza sana mje, ndio.
Andika namba hii hapa alafu nitumie ujumbe mfupi wa maandishi. Namba yangu binafsi. Alafu ninaomba pia jina utakalo save lisikusababishie ukatili wa kijinsia. Ukisave Samuel ikaonekana inaweza ikaleta shida. Save tu save Super Breakfast. Sasa unaweza ukaandika 0717 110 941, 0717 110 941. Niandikie jina lako na eneo lilopo na kwamba ninahitaji kuja kushiriki Super Breakfast, basi mimi nitakutafuta kwa ajili ya Jumatatu next week.
Kwa ajili ya Jumatatu. Sawa, na tumalizane nao kabisa ndugu zangu ambao wamepata nafasi ya kuja leo.
Tukianza
Mtazamo wenu, mtazamo wako kwa ujumla kuelekea 2024 kwenye kumaliza ukatili. Dakika moja. Tufanye nini?
Tunaamini kabisa kuelekea mwaka 2024 ukatili unaenda kuisha kabisa, kwa sababu kama balozi tumejipanga na tukishirikiana pamoja na ustawi wa jamii tumejipanga kulimaliza hili tatizo kabisa. Kwa hiyo Tanzania bila ukatili inawezekana kabisa.
Inawezekana, eh? Sawa. Brighton, tunafanyaje sasa kuelekea mwakani?
Nadhani kuelekea mwakani 2024, unajua ambapo niweze kuwaomba Watanzania wenzangu, umeona, mama zangu, dada zangu, kaka zangu, vijana wenzangu, unajua hii hali tuna uwezo kuidhibiti sisi wenyewe, alafu sisi wenyewe ndo tuna uwezo kuiendeleza, umeona. Lakini sio vyema kuweza kuiendeleza kwa sababu unaona kabisa ni hali mbaya, umeona.
Ni hali mbaya.
Hebu fikiria 2023 inaenda 2024. Je, tukifika 2030 tukiendelea na ukatili itakuwaje? Umeelewa?
Tutapoteza watoto wengi, watu wengi.
Tutapoteza watu wengi sana, unajua. Kwa hiyo jamani, mimi naombeni, kama ushauri wangu, naombeni sana ndugu zangu, tuweze kupunguza matukio na kuyaacha kabisa.
Kubadilika.
Yaani tuache kabisa matukio, yaani tubadilike, unajua hivyo.
Kwa kifupi tubadilike. Sawa, tunashukuru sana Joyce. Tumalizie pale kwenye tatizo la akili. Afya ya akili ni kubwa kiasi gani ukilinganisha na matukio ambayo tumeyazungumza hapa, ukiangalia yanayotokea? Sababu siamini ni akili ya kawaida inaweza kufanya hivi.
Sawa. Sawa, na kama naomba nirejee nilichosema wakati nazitaja zile aina. Nilisema shida ya kisaikolojia ni kubwa sana kwenye haya matukio yote. Yaani ukatili wa kihisia umekuwa mkubwa kuliko ukatili zingine kwa sababu zote zina mahusiano. Kwa hiyo hiyo upate picha kwamba jamii yetu ina changamoto sana ya misongo ya mawazo.
Ndio.
Na katika kuwa na misongo ya mawazo inatofautiana na msongo wa mawazo kiasi gani. Lakini tujue tu kwamba kwenye hii migogoro tunayoizungumzia ya kindoa, tatizo kubwa ambalo linatokea katika ndoa zetu ni changamoto ya kuwa na msongo wa mawazo, kuwa kuna shida ya kisaikolojia kwa sababu ya haya mambo ambayo yanatokea ndani ya ndoa. Kumbuka kwenye hiyo ndoa kama watu wanapigana, lazima kuna saikolojia za watu haziko vizuri. Aliyekupiga na aliyepigwa na yeye pia na wakati mwingine anajijutia. Lakini pia watoto wanapitia changamoto nyingi za kisaikolojia baada ya kuona yale matendo ya kupigana.
Unajua.
Anajiuliza niende kwa baba, niende kwa nani? Hajui nani yuko sahihi kwa sababu hajui jambo lenu, lakini anaona mnapigana. Kwa hiyo kitendo cha mtu kumpiga yeye anamuona huyu mtu anaathirika. Kwa hiyo kumekuwa kuna shida, hata jambo la kukosa tendo la ndoa limekuwa likileta shida sana ya kisaikolojia, na wengine hata wamefikia hatua ya kufanya matendo ya kubaka na kulawiti Kwa sababu kuna changamoto kwenye ndoa zao. Na nina ushahidi wa baadhi ya matukio ambayo nimeyasimamia, ambayo ukiangalia history yanaonyesha kwamba kulikuwa hakuna mahusiano kama hayo, zile history baada ya kufanya chunguzi.
Kwenye ndoa.
Kwa hiyo unakuta mtu anaishi naye nyumba moja, anatoka naye chumba kimoja, yani kila kitu kiko pamoja, lakini wanashindwa kushiriki. Kwa hiyo kati ya mmoja wapo pale anaathirika. Kwa hiyo ndio hiyo tunasema kwamba inakwenda kuathiri pia saikolojia ya mtu. Mtu anashindwa kufanya kazi kazini kwa sababu kuna vitu ambavyo anavihitaji ambavyo vipo kibinadamu vinatakiwa viwepo, lakini vinashindwa kufanyika kwa sababu ya hizo changamoto ambazo zipo.
Saikolojia.
Kwa hiyo saikolojia imekuwa ikiharibika ya watu wengi kutokana na masuala yanayoendelea ya ukatili kwenye ndoa zetu, lakini ukatili kwenye familia zetu, kwa sababu hata watoto pia wanaathirika kisaikolojia kwa ajili ya ukatili ambao mwingine ameupata kama zile nilivyozitaja. Kwa hiyo niseme tu kwamba tujue kwamba tunapopitia ukatili kuna madhara ambayo yanatokea, ambao wengine wanapata shida hiyo ya afya ya akili, na mwisho wa siku wengine wanapata matatizo, wanashindwa kufanya kazi zao ofisini, wengine wanaacha kazi, wengine wanakuwa machizi kwa ajili ya haya mambo unayoyasema.
Mbona nasema
Umeona eh? Kwa hiyo tujue kwamba nini tunatakiwa kufanya sasa. Kuna vitu ambavyo vya muhimu sana ambavyo tunatakiwa tuvifanye. Kwanza, kila mmoja dakika moja, kila mtu atambue wajibu wake, anapaswa kufanya nini katika hili jambo.
kwa dakika moja hapo tu
Tuwe waaminifu, tumrudie Mungu, tuache kuiga vitu ambavyo tunaviiga ambavyo havitusaidii, kwa sababu ndivyo vinavyoenda kuharibu ndoa. Tusimame katika maeneo yetu kusudi mwisho wa siku tuweze kustawisha hizi familia ambazo zinakuza watu waweze kukua katika malezi bora, kwa sababu sisi wazazi wake baba na mama tupo.
Kustawishi. Sawa bana, tunashukuru sana Joyce kwa maneno hayo, na naamini pia kwenye kuvuka mwaka bana, mtu akiyachukua hayo akienda nayo, tukija hapo mwakani mwezi wa 12 kama huu tutakuwa tukizungumza matukio machache sana au yasiwepo kabisa ya masuala ya ukatili. Tulianza safari hii saa 3, saa 11 kamili na sasa nikasema dakika 3 ifike saa 3 kamili. Tunashukuru sana kwa kampani yako. Leo ni Ijumaa, tukiibuka hapa manake kuna weekend ndefu hapa Jumanne, Jumatano manake ndo shughuli zinaendelea. Lakini sisi tutakuwa Jumaa tupo mpaka mwaka mpya bado tupo. Jumatatu pia tupo hapa, kwa endelea kuwepo hapa pia. Tulikuwa pia na Kisa Daniel alikuwa kule Mikocheni kwenye wino mzito, ameangazia aliyopo kwenye magazeti. Lakini kwa sasa ni kushukuru sana kwa muda wako. Jumbe zako nimeziona nyingi kupitia namba zetu, lakini nimesoma zile ambazo nimepata muda wa kuzisoma. Kwenye mitandao ya kijamii pia kule nimeona watu wamekuwa na sisi.